Uligongwa, nani alipiga wewe?
Yes. The same people that you are trying to reach them to hell.
To hell. They are the same people who attacked you.
They are the same people who attacked me. It was on 14.
So walikuattack usiku.
Gone. It was on not usiku. Ilikuwa ni saa 8 mchana peupe, peupe kabisa. Me, I was entering market. So I was like the other common citizen. I was with the market to purchase my things. Once I reached there, those people, they try to have commotion. They try to have commotion. They pretend that they are fighting. But they are not fighting. You are the main target. Once Tibu Mazingira, there is a concern people raise there. For T, as a government, as a county government, we should have a children's home for such people.
Tuko nayo, shida ni kwamba wakipelekwa wengi wanatoroka.
Controlled by government.
Unaona watu hii? Wengi wamezoea street, wamezoea kutumia mafuta ya ndege, wamezoea kutumia hizi mihadarati. So wakishakuja wanatoroka.
Katibu Mkuu, my raise of concern is you have seen how Yes.
Naona uligongwa, nani alipiga wewe?
The same people that you are trying to reach them to hell.
To hell. They are the same people who attacked you.
They are the same people who attacked me. It was on 14.
Wale wakakupiga hii yote hii.
Saa 8 mchana. You can imagine kunyang'anywa everything.
Ni mawe walikupiga ama nini?
It was there. This market, this is an international market. Honestly speaking, this is an East Africa market concentrated and created by Honorable the late Kibaki.
Yeah. Mwai Kibaki.
We do concentrate about Mwai Kibaki. We appreciate the guy even though he gone.
So walikuattack usiku.
It was on not usiku. Ilikuwa ni saa 8 mchana peupe, peupe kabisa. Me, I was entering market. So I was like the other common citizen. I was with the market to purchase my things. Once I reached there, those people, they try to have commotion. They try to have commotion. They pretend that they are fighting. But they are not fighting. You are the main target. Once they fight up around you, so they commote you in between them you, they dismantle you, they have everything of you. I'm Wangui Simon Maina, aka Saich Mwago.
So wakakunyorosha wakakunyang'anya hivi yote.
I'm well known. Imagine Mosiria. Hata nimetoka Wasisa.
Pole ndugu.
Hata imenifurahisha sana kunionyesha uko ipire.
Pole pole, umetoka Osisa hii.
Manze.
Oh, ulikuwa wapi? Mungu asaidia eh.
Hawakuwa around. Unajua mtu dedi best akiwa bafu. Hujaisikia ile msemo ya Kikuyu says ukakuwa de bafu unaweza kuwa unaoga Katibu Mosiria, you are the man who can guard me. But the moment uko uchi unaoga unajipaka sabuni.
Ndio wewe unakufa.
Ndio sasa hivyo anapigwa. Sasa now you see. So So me, what I can urge, number one, you as a county environment manager, I can call you as a manager.
So hivyo ndio ulipigwa.
Just have the Muthurwa market. Just have the stakeholders, have the office with the meeting.
Meeting.
Let us at the Muthurwa market have our own security. Nemakana mahani adwa house. Sisi wenyewe tuko na security ndio.
Lakini the government is there to provide security.
Tujitengeneze security.
What we can do is this, is to come up with a strategy on how to keep away these kids from the market.
That's true.
Na ya kwanza waache kupewa handouts, pesa.
Yes.
Mkiwapea pesa watarudi na nyinyi ndio watakula.
Manze. That's true.
Unajua kuna ule mtu anafanyanga pesa yako ikuwe yake.
Yes.
Ni kama hawa vijana mnaona kwa mitandao wamefanya young people, kila mtu anataka aende apige sherehe Kilimani, anunue gari kubwa wa forex.
Yes.
Mtu anachukua pesa yako inakuwa yake. Wanawadanganya ati ni online, wanafanya online forex, kumbe ni scammers wengine.
Na ni scandals.
Wengine unafikiria ni online wanafanya biashara, kumbe ni video wanarekodi wanaume kwa mwanaume akiwa mwanamke mmoja, wanatumia wazungu, wanatumia pesa. So there's a lot that is happening. That's why parents wanafaa kuwa careful kuangalia watoto wako. Wewe mwenyewe uko hapa kwa soko, msichana wako kuna iPhone 16 atoa wapi?
Imagine.
Unaona? So we need to have a conversation with these young people.
100,000.
Otherwise, our young people kama watasaidiwa sasa waanze kuwa mentored.
Mimi Na mimi natumia hii.
The next 10 years, 20 years, sababu hawataki kufanya kazi kama hii yako, watakuwa wanatumia mihadarati, wengine into depression, wengine watakufa. We are going to use this, most of these young people, we are going to lose them in the next 10, 20 years. So a time has come that we need to have a conversation around that. Unaona? Hapo anapiga kelele, huyo ni msia ametumia.
Mafuta ya ndege tu.
Katibu.
Wewe huyo anapiga hapo kelele, weka yeye pingu huyo. Weka yeye pingu, shika yeye.
Anaenda mbio.
Amelewa.
Ametumia mafuta ya ndege.
Ako karibu ku. Waziri.
Katibu mkuu, hapo sasa mimi nimekujoin na nimependa your point because you are speaking as a leader. You are not speaking as a self person. So what we will have as a Muthurwa, me, I know this market. I have been here for a decade. This market, we can have our own security. On Saturday, on Sundays, those people can tell, those traders, we call them traders, they are members of public, they are MPs.
They can tell on Saturday and on Sundays. Here kunafanyika uchafu zenye unasikianga. Ni ukweli ama ni uongo? Mtu akiacha shule class 2 anakuja wapi? Muthurwa. Mtu akiacha shule class 8 anakuja
I think I need to have this conversation with you in the office.
Yes.
Chukua namba yangu, ukuje kwa ofisi, ukae pia tuone vile tunaweza saidia watu hii. Kwa sababu uko na experience, you can also give me some intel on how we can deal with them hapa ndani.
Katibu.
Si niangalie huku pia.
Angalia, uangalie takataka, katibu. Kama unasikia Chief Kubini siku malo ndio huyu sasa. Ndio huyu.
Sawa.
Hata ndio Chief Moya.
Sawa.